Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, kama nilivyotangulia kusema katika episode ya kwanza kwamba mada zangu ni tatu. Kwa hiyo mada hii ya pili ni katika mada ambayo inaonyesha tiba ya maradhi ya homa ya corona kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza itambulike ndugu zangu wanadamu, wananchi wote wa Tanzania na nje ya Tanzania kwamba matukio kama haya si mara ya kwanza, yametokea kabla yetu, yametokea wakati wakiwa manabii bado wako hai, na yametokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yalipotokea homa kama hizi, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitibu kwa kutumia dua na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, leo sasa nawaleteeni tiba. Kabla ya tiba, nasoma historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika katika mji wa Madina na maswahaba, wakati wanahama kutoka Maka kuja Madina, basi kuliripuka, ilitokea mlipuko ya homa na watu wengi wakawa wanaugua, na homa ile ilikuwa ni homa ambayo watu wanaambukizana. Kwa hiyo historia inaonyesha kwamba inasemekana, naomba kunukuu katika mlango wa kitabu kinachoitwa Nurul Yaqin, kitabu kinachoitwa Nurul Yaqin, katika mlango ambao unaelezea mambo ya homa, ambao una anwani yake imeandikwa Humma al-Madina, homa iliyozuka iliyotukia katika mji wa Madina wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema walam yakun hawa al-Madina, mazingira ya mji wa Madina hayakuwa mazuri fil badi, mwanzo alipoingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakiwa wamehama Maka kuingia katika mji wa Madina, yale mazingira hayakuwa, walam yakun hawa al-Madina fil badi muwafiq al-muhajirina, mazingira ya mji wa Madina, hewa ya mji wa Madina haikuwa nzuri kwa wale wageni walioingia katika mji wa Madina kutoka Maka wakiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona, fa asaba kathira minhum al-humma, wale wageni na wenyeji wengi waliugua homa, walipatwa na maradhi ya homa, ikawa ni maradhi ambayo anaambukizwa huyu yaenda kwa huyu, kama vile maradhi haya tunasema homa ya corona, maana yenyewe ilikuwa inaambukiza kama upepo vile. Kwa hiyo wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad sallama baada ya kuona hivyo alikuwa yauduhum, akiwatembelea wale wagonjwa, anakwenda huku na kule, anawaona wagonjwa. Falamma shaku ilaihi, yalipozidi sana walimshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamwambia Rasulullah, maradhi yamezidi. Wakamwambia falamma shaku ilaihi al-amru, wakamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mlipuko huo wa maradhi ya homa, kwamba ni maradhi ambayo yanaambukiza, huyu anaumwa, unasikia mwingine anaumwa. Ndivyo ilivyokuwa namna hiyo. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, Akasema, Allahumma habibe ilaina almadina, ewe Mwenyezi Mungu tupendezeshe mji wa Madina, uwe rafiki na sisi, kuwe kuna afya katika mji wa Madina. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia kama hababta ilaina Maka, kama ulivyoweka salama mji wa Maka, akiombea mji wa Madina. Wa ashada, bwana Mtume alizidisha sana maombi ya namna hiyo. Wabarik, akasema wabarik lana, na ututie baraka katika mji wa Madina, utie baraka, maana yake pasiwe na matatizo, maradhi yaondoke. Fi madiha wa fi swaiha, maana yake kwa mapana yake na marefu yake, kwa upana wa mji na marefu yake, maradhi yaondoke. Wanqil wabauha, na uhamishe balaa hili, ututolee balaa hili la maradhi ya homa, ila Juhfat, liende Juhfat. Juhfat kwa mujibu wa historia ni qaryat, ni kitongoji, ala 82 milan, ilikuwa umbali wake, ikitongoji umbali wake ni maili 82 kutoka min Makkatan, kutoka Maka. Wahia miqati al-Sham, kwa hesabu ya watu wa Sham. Kwa hesabu ya watu wa Sham ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo Mtume akawa anaomba dua akiambia kwamba iondoke maradhi haya yaende ila Juhfat. Na Juhfat wakati huo kulikuwa hakuna watu, ilikuwa ni maporini. Kwa hiyo Mtume akaomba dua namna hiyo. Fastajaba Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu akamjibu Mtume dua yake. Dawatu wa asha almuhajiruna, wakaishi pale wale muhajirun na watu wengine ambao walikuwa katika mji wa Madina, bisalam, kwa amani, wakiwa na afya nzuri. Hayo ameyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sababu ya mji wa Madina kuitwa Madina Munawwara. Kabla ya hapo Mtume anakwenda Madina, mji ule ulikuwa unaitwa Yathriba. Mji ule ulikuwa unaitwa Yathriba. Baada ya Mtume kuomba dua hii na mji kubaki salama, maradhi yakaenda mbali, ule mji watu ukaitwa Madinatul Munawwara. Ni sababu mbili: majii Rasul, kuja Mtume Muhammad pale, na ile na dua ya Mtume kuomba ile homa ikaondoka, watu wakapata afya, wakawazima, wakakaa salama. Ndio mji, sababu ya pili kuitwa Madinatul Munawwara. Maneno haya na historia hii nimeinukuu. Tazama kitabu ambacho kinaitwa Nurul Yaqin fi Sirati Said Mursalin. Kitabu Nurul Yaqin fi Sirati Said Mursalin, utakuta historia hiyo. Nenda katazame ukurasa wa 90. Maradhi hayo utakuta historia hiyo kwamba ilitokea katika mji wa Madina na Mtume akaomba dua na maradhi yale yakaondoka. Lakini moja ya siku tena katika moja ya hadithi, wa an Jabir radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu qal, istadhana alhumma, homa ilipita au iliingia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala rasulillah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyojua manabii wana miujiza. Mimi na wewe hatuwezi kuona maradhi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona maradhi kwa macho, lakini sisi tunaona maradhi kwa kutumia vyombo maalum, lakini Mtume alikuwa anaona maradhi kwa hata kwa macho yake. Hii ni moja ya miujiza. Kwa hiyo homa ilizingira katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi faqala, Mtume akasema, man hadhihi, kitu gani hiki? Mtume akawa kama vile wewe unavyoona, umeona ukungu vile umepita katika mji wako. Mtume akasema man hadhihi, ule ukungu ukasema, qalat, ukasema ule ukungu ummi maldam, kwamba ule ukungu ni ummi maldam. Ummi maldam ni sheitani ambaye anasababisha kuleta homa na mengine udhaifu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Fa amaraha, Mtume akawa Ameufanyia dua akauamrisha ila ahli Quba, uelekee katika upande wa Quba. Basi alipoamrisha Mtume hivyo, wakati katika upande wa Quba, fa amara biha ila ahli Quba, Bwana Mtume sallallahu akaomba dua pale pale, na ule upepo, ile kungugu ile ambayo ilikuwa inaleta homa, ambayo Mtume sallallahu alikuwa anaona italeta homa katika mji wake, basi ikaelekea katika upande wa Quba. Na Quba ni mji ulioko katika mipaka ya mji wa Maka na Madina. Quba ni mji ulio katika mipaka ya mji wa Maka na Madina. Ile kungugu ikaelekea kule. Ilivyoelekea kule, wale watu wakaugua sana, wakawa wanaugua. Unaona walivyokuwa wanaugua sana wale watu, faatau fashaku, wakaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia kwamba ya Rasulullah, kule tuna matatizo ya homa, tunafanyaje Rasulullah? Wakamwambia Bwana Mtume dhalika ilai, faqala, Mtume akawaeleza mashitum, kitu gani mnataka? Mtume akamwambia mashitum, jambo gani mnataka niwafanyie? Inshitum da'autu Allah, mkitaka nitawaombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakashafaha ankum, ili waondoleeni tatizo hilo la homa. Wa inshitum, na mkitaka basi antakuna lakum tahura, mnaweza mkakaa mkajikinga ninyi mpaka hapo ule upepo utakapoondoka. Ndio maana serikali yetu inasema tunawe mikono, Serikali inaelekeza kwamba tusikae kwenye makundi. Hili ni jambo ambalo lipo katika sheria na maelekezo ya Mtume yalikuwa namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo hadithi hii, qalu, wakamwambia Mtume swalla salama, au tafal, au tuombee dua tu. Qala, wakasema naam. Mtume akaitika basi ndio. Qalu, wakasema tunakubali utuombee dua. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad, wa rijalihi rijalun sahihi, kwamba wamepokea watu sahihi kabisa, ni hadithi sahihi. Wa Ibn Hibban, imepokea na Ibn Hibban tena, unaona imepokea na Habani. Warawahu Tabrani, na imepokea tena na Tabrani binahawihi min hadithi Salman al-Farisi, kutoka katika hadithi ya Salman al-Farisi radhiallahu anhu. Na hadithi hii inapatikana katika kitabu ambacho kinaitwa Al-Matjaru Rabiu fi Thawabi al-Amali Salihi lilimam al-Hafidh Sharafuddin Abdul Mu'min ibn Dimyati. Ukitazama katika kitabu hicho utapata katika ukurasa wa 396, katika ukurasa wa 396, na ni hadithi ya 1797 katika kitabu hicho. Kwa hiyo ndugu zangu wanadamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya dua kama tunavyoona, na yeye ni nabii, ni mtume, ana miujiza, yuko karibu na Mwenyezi Mungu, siye kama sisi. Lakini pia Bwana Mtume huyo huyo sallallahu alaihi wasallama, sasa unaweza ukajiuliza, je, tufanye dua na si kama alivyofanya Mtume bila hesabu yoyote? Ala, Qur'ani inatuthibitishia ziko dawa zingine au dua zingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametibiwa yeye mwenyewe, lakini kwa hesabu maalum. Kwa hiyo hapa inabidi tuingie kwenye hesabu. Hesabu ndiyo inafanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika surati Ar-Rahman aya 5, anasema ash-shamsu wal-qamaru bihusban, kwamba jua na mwezi vina hesabu mbili. Maana yake kwamba maisha ya viumbe ya usiku na mchana yako katika hesabu, yanategemea hesabu. Jua na mwezi pia vina hesabu maalum na muda wake maalum, muda wa kuzama, muda wa kuchomoza, na we pia vile vile una muda wako maalum, muda wa kulala, muda wa kupiga hesabu, umepata faida, basi na kadhalika. Kwa hiyo hesabu ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya dua na homa ikaondoka, Katupa mfano kwamba ni jambo linakubalika kisharia katika Uislamu kwamba yakizuka maradhi kama hayo tufanye dua. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipata mtihani, alirogwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtu mmoja Yahudi ambaye anaitwa Lubaidu Yahudia. Lubaidu Yahudia alimroga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafundo 11. Kila inasema mafundo yale yalifungwa katika kitambaa cheusi. Uchawi ulifungwa katika kitambaa cheusi, ikafungwa mafundo 11. Ndiyo sababu ya kuteremka Maidhatain, ambayo ni Surati Falaqi na Surati Nasi, ambayo ukiangalia hizi sura nani aya zake ziko aya 11. Zilikuja kwa hesabu maalum kwa sababu ya kufungua machawi aliyokuwa amefanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukihesabu hizo aya utazikuta za sura hizo mbili utazikuta ni aya 11, na machawi alikuwa amefanyiwa Bwana Mtume yalikuwa yamefungwa mafundo 11. Tunajiuliza, je, akitokea mchawi sasa akakuroga akafunga mafundo 70, je, utafanya nini wakati hapa katika Maidhatain kuna mafundo 11? Utafanya namna gani? Kwa hiyo hapo ndio unaona kwamba lazima twende katika hesabu sasa. Mtume anatuonyesha mifano, lakini katika hesabu ili tuweze kujinasua katika balaa ambalo limetutukia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza tena katika Qur'ani, wanunazilu min al-Qur'an ma huwa shifa'u wa rahma, kwamba nimeteremsha Qur'ani pia iwe ni dawa na ni rehma kwa walimwengu, kwa wanadamu wote. Ndiyo maana hata katika sharia haiziwii Muislamu kumfanyia dua asiyokuwa Muislamu kama ana matatizo, ili mwanadamu na ni mja wa Mwenyezi Mungu aweze kuepukana na matatizo alionayo. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tena, Bwana Mtume, likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa, kila ugonjwa una dawa isipokuwa uzee na kifo. Kila ugonjwa una dawa isipokuwa uzee na kifo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale wasio Waislamu wote mnatazama, wanadamu wote, wananchi wenzangu. Kwa hiyo mada itakayofuata ni mada ya kuonyesha hesabu sasa ya nchi yetu, hesabu ya familia moja moja, nini hesabu ziendeeje ili uweze kuweza wewe kuepukana na maradhi hayo. Lakini ukumbuke kwamba pamoja na mada hii tunaunga mkono juhudi za serikali. Lazima watu mnawe mikono mlivyoelekezwa, msikae makundi makundi, msichanganyike, mtu asisafiri bila sababu ya msingi. Tutulie katika majumba, tukae vizuri, ili Mwenyezi Mungu aweze kuetupushia maradhi haya, na tushikamane na dua na mambo mengine haya ambayo nitakayoelekezeni kama jamii, ili tuweze kuepukana na maradhi haya. Kwa hiyo assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ungana na mimi katika episode inayofuata ili uweze kuendelea kupata faida.